Tumeiteremsha Qur'ani iwe ni pozo na iwe ni rehma kwa waumini, lakini pindi watakapoitumia ile Qur'ani, pindi utakapoitumia ndio itakuwa rahma na ndio itakuwa pozo na ndio itakushika mkono mpaka kukutana na Mola wako. Ni yako umeicharge full charged, ama ya betri mpya kabisa umeishikilia mkononi, lakini tochi ile inahitaji mpaka uswitch on ndio ikusaidie uone katika pale penye giza, ikuwekee mwangaza. Lakini wewe tochi unayo, ina charge kabisa, ina betri mpya, umeishikilia mkononi, haujaiwasha, itakusaidia kweli? Haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sisi tuna jambo kubwa, Al-Qur'an tumeishikilia kama vile mfano wa tochi. Ni wewe mpaka utakavyofanya maamuzi ya kuiwasha, au maamuzi ya kwanza ni wewe utakavyoichaji, labda hata pia hujaichaji, alafu unaiwasha, haiwaki, haina charge, haujaiweka betri, uko nayo, kwa hiyo hata ukiiwasha haiwaki. Haya, umeiweka betri, umeicharge, lakini mpaka uiwashe tena. Baada ya kuiwasha pia uiangazie pale ambapo wataka kupita. Hii ndiyo Qur'an, mpaka wewe uamue kuikubali na kuipenda Qur'ani na kuisoma na uone yapi Mwenyezi Mungu aliyoamrisha kwako na uyafanyie kazi. Mema uyafanye na maovu yaliyokatazwa basi wewe ujaribu kuepukana nayo. Kwa hiyo al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo litadumisha imani zetu na litatuweka katika matendo mema mpaka tutakapokutana na Mola wetu, ni sisi Waislamu kushikamana na Qur'ani kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu hakina shaka na ni uongofu kwa wale wamchao Mola wao.